Mzee Zakaria alipewa dhamana ya kumlea mwanamke mtukufu Mariam, mama wa Isa bin Mariam, mtume wa Allah. Katika ulezi wa Zakaria kumlea Mariam, Mariam alikuwa mcha Mungu, Mariam alikuwa ni mtoto mwema, lakini ucha Mungu wake na wema wake haukumfanya Zakaria amwache huru na asimfuatilie kama mzazi na mlezi. Tunasoma katika Qur'ani, katika surati Al-Imran, pale ambapo Nabiiullah Zakaria alikuwa mara kwa mara anaingia chumbani kwa Mariam kumkagua. Huyu mtoto huku ndani anakaa muda mrefu, anafanya nini? Huyu mtoto ana nini? Je, huyu mtoto yuko sawa sawa? Zakaria akiingia chumbani kwa Mariam, mara kwa mara anamkuta Mariam anakula chakula, chakula ambacho mule ndani hakijapikwa, chakula ambacho mule ndani hakijanunuliwa, chakula ambacho katika mji hakipo. Yaani kama unamkuta mtu anakula zabibu katika msimu ambao zabibu hazipo. Zakaria anamuuliza Mariam, ya Mariam, anna laki hadha? Ewe Mariam, unapata wapi vitu hivi? Mariam anamjibu, huwa min indillah. Vitu hivi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Sisi wazazi wa leo, umekwenda umemkagua mtoto, umemkuta ana kitu ambacho wewe hujamnunulia wala ndani ya nyumba yako hakipo, huwa tunachukua hatua gani? Tunamwona mtoto wetu mjanja, si ndio? Tunaona ametupunguzia majukumu, kashajinunulia yeye mwenyewe. Lakini nini impact ya kununuliwa kitu na mtu ambaye wewe humfahamu? Nabii Zakaria anatufundisha kuwa karibu sana na watoto, kuwafuatilia watoto, kujua watoto wanafanya nini, kujua wanacheza na nani, kujua marafiki zao ni kina nani, kujua vyumbani mwao kuna nini, na tuwe na tabia ya kuingia katika vyumba vya watoto na kuwakagua mara kwa mara. Mzazi aliye makini halali usiku mzima mpaka amka alfajiri. Mzazi aliye makini ni lazima usiku uamke ukajue katika nyumba yako nini kinachoendelea. Nakumbuka siku moja kwenye muhadhara nilikizungumza kitu hiki, kina mama wakaamua kwenda kukifanyia kazi. Muhadhara uliofuata nilipata kesi zaidi ya 10 ambazo wazazi walizigundua ndani ya majumba baada ya kuanza kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Na kesi moja ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi, mama alikwenda chumbani kwa mabinti zake saa 7 za usiku, kakuta wote hawapo na mlango amefunga kwa nje. Yaani amewafungia baba na mama ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Wao wametoka wamekwenda kwa mabwana. Watoto hawa hawajatoka katika nyumba za hovyo hovyo, wametoka katika nyumba zetu sisi mauti. Mama kalala ndani, baba kalala ndani, anajua watoto wako ndani, kumbe washafungua mlango wametoka na wamewafungia kwa nje. Kwa wakirudi wanafungua tu mlango, wanafanya nini? Wanaingia ndani. Wao unajua wanangu wamelala, kwa sababu mpaka saa 4 walikuwa wako ndani, lakini hapo katikati wametoka na wanarudi kabla ya alfajiri, na wewe mzazi huna habari. Na pale kitandani pale wametengeneza boshe, wamechukua ile mito ya sausage wakaipanga wakaifunika na shuka. Kwa ukiingia unahisi kama watu wamefanya nini? Wamelala. Kumbe watu ndani hawapo. Ulimwengu tulionao sio. Na haya yote wanajifunza humo humo kwenye movies, kwenye films, kwenye hizo seasons, ndio wanajifunza hizo mbinu zote za kimafia hizo. Kwa TV yako mwenyewe Ndiyo sababu ya kukuharibia binti yako au sababu ya kukuharibia kijana wako. Kwa nawahusia wazazi na walezi wenzangu, tuongeze umakini katika swala zima la malezi ya watoto. Siku hizi njia za maharibiko ni nyingi na ni nyepesi kuliko njia za kutengeneza. Tusipoongeza umakini kama walivyokuwa wema waliotangulia kabla yetu, tutashtuka hatuna kizazi. Kizazi chote kitakuwa kimefanya nini? Kimeharibika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mambo mawili kidogo ni Fatma Bibi, Mungu amlipe kheri, kafanya kunikumbusha. Jambo la kwanza kuhusu ulezi wa watoto mayatima. Wallahi kitu nilikuwa nimepitiwa, Mungu akulipe kheri. Mimi nina mifano miwili hai. Mfano mmoja akanihadithia mtoto mwenyewe yatima. Huyo mtoto yatima alifiwa na baba yake. Mama yake akaolewa na ami yake, ndugu na baba yake. Amemlea yule mtoto mpaka kiasi cha kutaka anaolewa kabisa, posa ishakuja. Sasa watu wakamwambia, wewe unajua kama huyu sio baba yake, sio baba yako? Akashangaa, sio baba yako, wewe baba yako amekufa. Kamkuta nadhani wanaposema mwenyewe ana miaka 4 kwa 5. Yule mtoto akamwambia baba yake aliyemlea, ambaye ndio anajua ni baba yangu hasa. Eti baba, mimi ananiambia wewe si baba yangu, baba yangu amekufa. Yule baba mtu alilia kilio ambacho hakishikiki. Mbona mwenyewe baba ananiambia? Anasema, mimi nilitaka nikwambie wewe, mimi mwenyewe ndio nikwambie kama mimi ni baba yako mdogo, lakini wamekwambia watu wengine, ni baada ya kukuona unaolewa ndio nikwambie. Yule mtoto pale akasema, kaambia baba, unaambia usiniambie, mimi najua wewe ndio baba yangu, sina mwingine. Sasa hapa tunajifunza walezi wenzangu ya kuwa mapenzi ya dhati kwa watoto wetu, hasa wasijue kama wao mayatima, ni muhimu kuliko chochote, kwa sababu tukiliweka mbele uyatima mtafika mahala utaona kama Mungu kakuonea vile kama hivi, lakini hatujui Allah katuandalia nini humu duniani na kesho akhera. Tazama mfano mtoto mpaka kukataa kama sielewi baba sasa wewe mapenzi gani yule baba alikaa kwa yule mtoto. Hicho kisa kimoja. Kisa cha pili, baba ambaye ni shekhe kamoa mjane, kaachwa na watoto wawili wadogo kwa kiume, akachukua kuwalea yeye, na yeye Mungu akamjalia akapata watoto wake. Wanacheza wanacheza wanacheza, basi imekuwaje watoto? Wewe unajua wewe baba yako amekufa. Yule mtoto kilio shu, shehe amekufa, shehe amekufa. Shehe yeye anajua baba yake ni mlea. Kama anavaa sio shehe babako ni basi, akili za kitoto kwa mimi kama sio shehe, maana mimi ninapojua ni babangu huyo shehe, itakuwa jafa basi salama. Narudi tena, vipi mapenzi ya ulezi wa mtoto yatima yanavyotakiwa mpaka asiamini kama yeye ni yatima? Haya ni mifano haya ambayo inaendelea mpaka leo. Na kuja kwenye upotevu ambao sasa hivi umevaliwa njuga, unagharamiwa gharama nyingi, unasimamiwa kwa hali yote ya ulinzi na kila kitu, kuhusu mambo ya ushoga na ya usagaji. Mimi nafika wakati nasema sisi Waislamu kama Waislamu tumshukuru Mungu sana kwa kutupa neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu umejitosheleza. Ili ujitosheleze, tuleleke malezi ya Kiislamu, tuishi ki Qur'ani, tuishi ki mtume mtume, itakuwa hatuna tatizo. Hata walete kitu gani hakitotuathiri, kwa sababu mimi naujua Uislamu wangu ni huu, Uislamu wangu huu haili halimo. Kwa hiyo kishiba malezi ya Kiislamu hayo wamalize na walete mengine, watapotea wao kama wao. Kwa nini ninasema Uislamu umejitosheleza? Kuna wanaume wamejibadilisha kiasi kuwa kama wanawake. Uislamu unasema nini? Kuwa huyu kama ni mwanamume kazaliwa kama mwanamume, akifa aoshwa na wanaume wenzie. Kiko wapi hapo? Wameshinda nini? Hakuna. Unakwenda kuhiji Maka, vaa ihram za kiume, wewe tunakujua asili yako mwanamume wenyewe. Inaposemekana Maka wanajua namna kumpima kama huyu kazaliwa asili yake mwanamume. Sasa wewe kama ulijibadilisha viungo vyako nini, utajua wewe kama wewe ni mwanamume, vaa ihram za kiume, wewe ni kama mwanamke, vaa ihram kama za kike.
Huu ndio Uislamu. Tuna kila sababu kujivunia kwa Uislamu wetu, hasa tukiwa tunausoma na tunaujali na tunauthamini na tunauishi nao Uislamu. Basi ni mawili tu nimependa tukumbushane, ndugu zangu Waislamu, tusameheane kwa hilo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.